Weye, weye, weye.
Mimi. Hey. Mimi.
Hiyo ndio zawadi yako na utaolewa tu na mimi.
Ali,
Ha?
unaendeleaje?
Ah. Yaani najisikia vibaya sana.
Sasa ni hivi, mimi mdogo wangu najua kwamba kwenye hichi kijiji si ni wageni, sawa eh? Na kwa ile ambayo nimekuona nafikiria kwamba nikurudishe tu kijijini, urudie kijijini kwenye kuwa wazazi wetu, sawa?
Yaani yote ni sawa kaka, kwa sababu unavyoona tena mimi hali yangu naweza nikafia huku.
Eh, ni kweli. Kwanza kile chakula ambayo nimekuachia umeshakula? Eh?
Sina hata hamu ya kula.
Wewe unajikaza, wewe unajikaza mdogo wangu, sawa?
Ah.
Eh, kwa hiyo safari kesho natakiwa nikupeleke kijijini.
Ah.
Eh. Nimechoka sana yani. Malizia na haya maji haya. Sawa?
Ah.
Mzee Kipara. Mzee Kipara.
Ni nani muko nakuya na
Eh, bwana toka kwanza huko.
Ah. Iliyuwa tu utakuwa kukamata tena bufranga. Maana mwa mnafanyaka mkikaukiwa mnakuya.
Nani huyo?
Mbona leo unakuya na kisirani mama?
Alafu umenichosha wewe mzee. Umenichosha.
Nimekuchosha na nini?
Sikiza nikwambie mzee Kipara. Kama kufika hapa kwako kuja kuchukua pesa zako kwa taarifa yako leo sijapata, yaani pesa zako kabisa sizipata hapa kwa leo. Alafu sikiza nikwambie. Jana tu amefika hapa nyumbani kwako. Alipotoka hapa kwako, mara oh, dada nasikia kichwa kinaniuma. Umemfanyia nini mdogo wangu? Mzee Kipara, kama ni wewe unahusika kwenye hili, nakwambia hivi, utaenda kwa matokeo.
Kwa naangalia kwanza aje yangu mama, kama uko naongea na mimi unaangalia aje yangu.
Eh bwana we. Aje nini?
Angalia kwanza aje yangu, mzee yangu huwa naongea na mimi unaniangalia kwanza.
Baada ya marehemu kutoka hapa kwako jana, kufika tu nyumbani, eti dada nauma nasikia kichwa kinaniuma.
Kwa hiyo kama naumwa ni mie ndio mwenye nilimfanya vile.
Ni wewe mzee Kipara.
Hivi mimi kweli ninaweza kabisa kumfanya mdogo yako akuwe mbaya wakati mimi nampenda?
Hey, hata kama ni mapenzi.
Mama.
Mzee Kipara. Tena nakwambiaje? Ole wako kama ni wewe. Hey, jana kwa matokeo. Nakwambia hivyo mzee Kipara.
Angalia nani? Anita. Anita. Muloko yako lazima ataishi na mie tu. Kama sio hii dunia, ataishi na mie mudunia ingine. Na bado kumebaki siku chache. Ataishi na mie. Ushaniharibia siku na kwenye nilikuwa naenda sitaenda tena.
Kauli nzuri huzalisha mazuri, palipo ubaya asili yake wadumu wajenga atena waua, kama utani leo umetoweka, yanayosemwa kweli sio kawaida, mana mapema umetoweka.
Mautani leo umetoweka, yanayosemwa sio kawaida, mana mapema umetoweka.
Ah, huyu mwanamke nilizani nikimuua ndo nitaweza, lakini tunakuwa hatuelewani naye. Na huyu siwezi kukaa naye hapa kwa sababu baba yake ni rafiki yangu na anakujaga hapa nyumbani. Akija kumkuta je? Huyu itabidi niende nikamuoweshe kwenye kijiji jirani, kule hawamjui.
Hodi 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 hodi. Hodi hapa hodi.
Karibu.
Hey.
Karibu kaka.
Eh, bwana mkubwa.
Eh. Karibu.
Eh, niaje?
Ah, safi sasa. Mchukue kiti. Habari za shemeji?
Ah, ni nzuri kwangu vizuri, shemeji yako Sabrina ni nzuri tena nzuri sana.
Asante sana, jambo kabisa.
Eh, yani kuanzia maumbile yake na moyo wake na sura yake, yani ye ni vizuri, iko vizuri tena njema kabisa.
Kaka, nakuona leo upo kwenye mudi.
Dogo, mimi napikiwa vizuri. Nisha kuja nakula vizuri. Eh? Labda wewe ndo unasubiria subiria wale wa kwenye simu sijui fulani njoo.
Afu hilo swala nimeshalifikiria sana kabisa.
Sasa maisha ndo haya haya. Hiyo unanielewa? Na uzuri wa bahati nimekuja kukuta.
Alafu na bahati leo kutembelewa na wewe kaka.
Si unaona mimi ukifika kwangu unachangamka. Mimi na mke wangu tunakaa tunacheka.
Kweli.
Mke wangu mimi ni rafiki yangu. Mke wangu ni familia yangu. Tafuta uwe na familia. Umenielewa?
Nyumba imeenda.
Nyumba imepoa sana. Nafasi yako wewe ni mwanamke. Sawa? Tafuta bega ndugu yangu.
Yaani kaka, nisikukatishe kauli. Yaani hilo swala nalifikiria sana sana sasa hivi. Ila kupata mwanamke ambaye yupo vizuri sasa unakuwa ni mtihani kwa dunia sasa hivi.
Wanawake hao tunawaona. Hawa madada zetu tunawaona. Hawa ndo tunawaona.
Ah, yaani nesi wote wameshakuwa vicheche. Sometimes nashindwa kweli kakaangu.
Hivi unafikiria unaweza ukampata mwanamke unayemtaka zaidi sehemu ipi?
Tuseme basi yeye ndo watu wazima ambaye kidogo umepiga hatua kwenye masuala kama hayo. Kiukweli kakaangu mimi sikuficha. Sasa hivi nataka niishi na mwanamke. Ya, yaani nataka nioe. Sasa sijui unaweza ukanisaidiaje kwa hilo.
Sawa, mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Unamkumbuka yule mdogo wangu wa malastalasta yule? Yule wa malastalasta anatokaga kule kijiji cha pili kule kwa mjomba wangu kule.
Okay, nimempata.
Yule na mko tofauti sana.
Kweli.
Na uwaga natamani ingekuwa mimi na wewe tungezaliwa baba huyu, mama huyu. Yaani huwa ananisaidia na huwa ananisikiliza. Sasa kwa kumpata mwanamke, pointi yangu ni hii, mdogo wangu, ni wewe mwenyewe kwanza ujipende.
Wewe mwenyewe kwanza ujiaminishe. Sawa? Hata Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni atakuletea chanda chema. Tena mke safi, ukiwa wewe umefanya nini? Umejiaminisha. Kama hukujiaminisha hutompata. Lakini kubwa ya yote umeshakuwa. Tafuta sasa kukomaa. Umenielewa?
Nakupata.
Kuna misali moja ya kikwetu kule kwa jomba zangu upande wa pili wanasemaka ishimbe ana omashira Mungu. Acha kuwa kama huo mnyama.
Kweli.
Sawa? Mayai ya ujana, ya watoto wa ujana. Sawa? Wewe ukitembea nao hivyo wanasema yule ni mdogo wake, ama usiwe kama yule mzee wa pale.
Nani huyu mzee nani pale?
Ehe, si unaona? Tutoto hivi, ye hivi hii. Wapi na wapi?
Miaka ile.
Ah, miaka imeenda. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mdogo wangu. Sawa, mimi nakupenda sana. Na nakujali sana.
Naona hivyo kaka.
Mimi na wewe ni familia kwa sasa. Ningeomba tafuta mwanamke kwenye hiki kijiji chetu. Wapo mabinti wazuri. Wapo. Binti wa mzee Save yuko pale. Sawa? Binti wa mzee Hamisi yuko pale. Binti wa mzee wa Busara yuko pale. Kwa nini? Na wale wametulia. Si angalie kwa hizi nyumba mbili tatu, uchukue hata moja. Na kusii sana mdogo wangu. Kwa leo nimeshukuru sana kukukuta.
Na mimi nashukuru sana kakaangu kwa kunipa yani maneno ambayo yalikuwa yapo moyoni yani. Yaani hicho ndo mpangilio mkubwa kabisa ambao upo hapa kakaangu. Yaani ila kwa nitalifanyia kazi.
Kifua chako kikomaa ukiwa na mwanamke.
Habari. Habari yako. Ye mzee wako
Ni babako. Ni babako ambaye anamtafuta mzee wako? Ni babako?
mimi niko natafuta baba yako.
Hivi mara ngapi nishakataza kufika hapa nyumbani kwetu?
Sasa
Hii ni mara ya ngapi nakuuliza nishakataza kufika hapa nyumbani kwetu?
kama nakuya kutafuta baba yako nisi niko natafuta baba yako nakutafuta wewe.
Wewe usinipandizie, niko kwenye mayangu nasikia. Wewe jita hapa au wewe mfalme sasa?
Aseke ete.
Wewe sikiliza.
Ona wewe.
Wewe nakwambia nitakushusha
Anga.
Eh.
makanzi kichwani kwako hapo.
Ni nini?
Huyu mtoto wako uko unamfundisha adabu bwana. Asiwazie sasa kama niko mzee ndio siwezi.
Baba sikiliza. Baba sikiliza. Ngoja kwa baba. Baba.
Niache basi nimuoneshe.
Wewe basi niache mimi nidili naye sasa. Baba wewe acha basi mimi nidili naye.
Manga, manga.
Wewe.
Bunde ninaya
Wewe nitakupiga kwenye upara wako.
Obe.
ye.
Hiyo sola yako simenti nitaitoa hiyo.
Omo wazali lenze ninayojua na lolo.
Wewe huyu
Obe.
Unawaza tu niko
Manga obe.
mwamba vipi? Huyu mwamba wewe sikiliza.
Lola onwe. Ye.
Loni ni bwilu.
Lola onwe. Ye.
Na sio ambeche tu tabia.
Omo wazali lenze ninayojua na lolo.
Le ama le.
Ama le ani sambole weno. Nipike.
Acha sasa.
Oshingombi, kombai
Wewe
Lo.
o kombai, o kombai.
ngoja, wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Daddy, hebu jamani, naomba niachie mchezo basi mimi nidili mimi
Obelo ali mwana.
Apale bani mo awombo chobe amwana emo an.
mwenyewe.
Winyem. Manga jeshi mi.
Baba, mimi nimeshaelewa nasikia, lakini huyu hapo kichwa simenti mimi siwezi nikaishi naye tena.
Ngobe ani. Toka.
Uko naita mimi kichwa simenti we.
Yole mo oseli na adabu mo osela kila mtu manga.
Uko naita niweza nikakuonesha hapa we.
Manga. Manga.
Hivyo wewe hivyo una akili kabisa. Baba, muda mwenyewe mnanikosea daddy, mnanikosea kweli daddy.
Fungobe anywa, fungobe lom. Funga, funga, fungobe anywa, fungobe.
Daddy mnanikosea kia Mungu kweli.
Toka unakosa obe obe obe.
Tena sasa mimi nimuone.
Acha manga,
Nafanya
Wewe hiyo
manga.
nini?
simenti inaweza kuipasua ikageuka kuwa senyenge.
Le abone. Manga.
Macho kama samaki buja afu nantilia
Wewe funga kinywa, nishakukataza. Huyu iko sawa vile baba yako. Juu ni rafiki yako.
Baba yangu mimi.
Ndio.
Mimi namjua ni wewe Mr. Makoti. Huyu hapa mimi simjui.
Rafiki ya baba yako. Na sikia nikwambie.
Rafiki ya baba yako ni baba yako.
Bile byole mongoseli na adabu to osele kila mtu hapana.
Hivi huyo kabisa na buzee yangu anaweza kunigusa.
Oh, sikiliza baba.
Kachela hii.
Baba sikiliza, huyu hapa mimi nitamtoa meno akia.
Manga, manga, manga.
Meno ya sebeleni nitahesabu sasa hivi kama ni 30
Wewe unitoe meno we.
Manga.
nitakuachia mbili wewe.
Byomo oseli na heshima mo ndo osele kila mtu.
Ah, dadi muda mwingine na mimi mnanikosea bana. Ijapokuwa mimi ni mtoto sijakataa.
Hivi uko na akili mkichwa kabisa. Wewe ni wakukosea huyu adabu. Tunacho osela yani inane adabu heshima umosele heshima. Wichalebe.
Baba, baba sikiliza kwa heshima yake ambayo amejishikilia, kwa nini haje kumchokoza dadangu?
Mtu wote mzima mwenye iko na AGC ya baba yako ni baba yako.
Yeye na Maria wana angalia kwanza kisi alivyo huko hapa.
Ngobe sasa mzee.
Yeye na Maria wanalingana.
Wewe huyu kama baba yako atakamata maisha yangu.
Akaleka kaleka.
Ah, wewe na Maria mnalingana kwambia, wewe na Maria mnalingana.
Kulingana ni sikia nikwambie wewe mzee.
Wajiita mimi hapa
Kulingana njoni. Eh?
kulingana usi mzee.
Sasa
Unasema eti kama nimeheshimika babangu.
anaandikwa wapi? Anaandikwa wapi mzee? Kama ndo chaandikwa mzee.
Basi baba, mimi nimekubali. Kama baba, mimi nimekubali.
Acha bujinga.
Umesema eti hivi?
Tuachie hata 10 minutes, tuachie hata 10 minutes kama nione kama naweza nigusa hako au mkamate.
Sawa, sawa.
Mkamate 10 minutes niongee na wewe.
Le nacho yakaobe.
Wewe unataka niweze? Eh?
Niongee na wewe. Niko nataka niongee na baba
Wewe unataka niweze? Wewe
Lola libwelo
yako.
unataka niweze?
manga.
Niko nataka niongee na baba yako.
Manga.
Daddy.
Manga.
Niko naongea na wewe.
Na ubwela ubi manga manga.
Patia 10 minutes.
Ocho endeli ne yendela no ansengine sike kabisa. Uyaka uno mtu wa beni achi obu yufu.
Ananikosea adabu mashamba na wewe tuko tunaongea vya mashamba.
Uko utakuwa mtu wa aina gani wewe? Wa kila mtu mwenye uko unaona para unapenda kugombana naye. Usuba beni, usuba Mungu, shitawala, tawala. Ubwa ubutai,
Leka sasa.
Sema nini daddy?
uliniza.
Sema nini daddy?
Leka sasa, leka sasa.
Shingombe, kombai, kombai.
Sema nini daddy? Nimewaelewa, umeelewa? Nimewaelewa. Na kama nishawaelewa.
Kosea adabu sana huyu mtoto.
Nimeelewa, kama nimeshaelewa basi hamna shida. Ila siku moja sitaki tena nimkute hapa nyumbani kwetu. Wewe mfalme hapa, wewe ni simba. Umeelewa?
Ube.
Kuna mwingine msipende kuniletea mambo kama hayo.
Uliniita nije nizaraulike kulupango yako. Huyu kijana wako anaweza nikosea mimi heshima. Ile bahati na usione mwambaka ninapika wewe.
Itana le ewe bokomba na wa ocho anu bungele obe anywa.
Yo? Boche wewe sasa.
Ubabwe ocho mwana ine ba mwicho wa kibai.
Le ibo le.
Akile ose uba mwicho wa.
Kuna nikosea mimi adabu mimi.
Mie sasa ine seke
Mimi ananikosea adabu.